Makachero kutoka idara ya upelelezi ya DCI jioni hii wanaweka mikakati ya uchunguzi kuhusu mwanamke ambaye ni sajenti mkuu wa idara ya magereza ambaye anadaiwa kuwatapeli Wakenya mamilioni ya pesa kwa kisingizio cha kuwatafutia kazi katika serikali. Mwanamke huyo Grace Nyamohanga kutoka gereza la wanawake la Lang'ata anadaiwa kujisalimisha mchana wa leo. Kati ya kesi ambazo makachero watakuwa wakichunguza ni moja ambayo anadaiwa kuwatapeli zaidi ya Wakenya 60, kila mmoja akiwa ametoa kati ya shilingi 300,000 na shilingi 400,000, huku akiahidi kuwatafutia kazi katika uwanja wa ndege wa JKIA hapa Nairobi.
Kuanzia Jumatatu hii, makachero kutoka idara ya DCI watakita kambi katika gereza la wanawake la Lang'ata wakitafuta ushahidi wa kesi inayomhusisha afisa wa serikali wa kiwango cha sajenti mkuu anadaiwa kuendesha uhalifu ndani ya kuta zake. Hii ni baada ya mhusika Sajenti Grace Nyamohanga almaarufu Nasra kujisalimisha hii leo katika makao makuu ya DCI baada ya taarifa kuwa anasakwa kuchapishwa kwa gazeti la Sunday Nation. Nasra, kama anavyojulikana na wengi, anadaiwa kuwaibia Wakenya zaidi ya shilingi milioni 200 kwa kisingizio kuwa atawasaidia kupata kazi serikalini. Katika upekuzi wao katika jela hiyo ya wanawake, makachero wanapania kubaini ni wengine wangapi wanaohusika, huku jioni hii akisemekana kutoa taarifa kamili kwa makachero kabla ya wao kupanua wigo wa uchunguzi. NTV imebaini kwamba miongoni mwa wanaolengwa katika uchunguzi ni baadhi ya mabosi wake na pia wadogo wake katika jela hilo. Aidha, wafungwa ambao Nasra anadaiwa kuwahusisha katika ulaghai huo pia wanalengwa. Kwa mujibu wa maafande wanaohusika na kesi hii, Nasra alisimamia kundi la maafisa washirika wake kuendesha ulaghai huo ambao hadi sasa wamewatapeli Wakenya zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa mfano, kuna kisa kimoja ambapo Nasra na wahusika wakuu katika tamthilia yake wanadaiwa walitoa tangazo la kazi kuhusu uwanja wa ndege wa JKIA Nairobi, na baada ya mchujo wakapata Wakenya 60 ambao waliwaonyesha uwezo wa kufanya kazi hiyo ambayo kiukweli hazikuweko. Inadaiwa hawa 60 walitakiwa kutoa kila mmoja kati ya shilingi 300,000 na 400,000. Atafikishwa mahakamani Jumatatu asubuhi, huku makachero wakitarajiwa kuomba muda zaidi kukamilisha uchunguzi wao. Kennedy Mureithi, NTV.